الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tayib, tukiwa katika mwendelezo wa somo letu, tukiwa katika somo la al-istinja'u wa adabu, na leo tunasoma katika fiqhul manhaji ndani ya ukurasa wa 51, tukiwa tutaanza majambo ambayo yanafungamana sasa katika hali ya mwenye kukidhi haja. 50, kurasa nambari 50, yule mtu ambaye yuko msalani tayari. Tusisahau tukiwa tunakumbushana kule nyuma kwamba tumelianza somo letu kusoma adabu ya mwenye kwenda maliwatoni. Tukaanza kusoma mwanzo ni adabu ya mwanzo kabisa pale mahala anapojisaidia ni mahala gani tumeshajua. Tukaja kusoma somo letu la jana pale mtu anapoingia maliwatoni kule msalani anaingia vipi, atangulize mguu gani na mguu gani acheleweshe, atoke kwa mguu gani na mguu gani aucheleweshe. Lakini pia tukaingia tukaelezea vitu ambavyo vinatakiwa mtu kuingia navyo msalani na vile vitu ambavyo anatakiwa ajiepushe navyo. Kwa nini tuseme haya yote haya? Na kwa nini tulihusishe hili somo la sheria tukaliona kuwa ndio kipaumbele? Tukiyachukua maneno ya wanachuoni anasema, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, yoyote mtu anayethubutu kuingia kutenda matendo bila ya elimu, matendo yake yanakuwa yanakataliwa na wala hayakubaliki kabisa. Maneno haya yalikuwa yamebarikiwa na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomfundisha Abdullah ibn Umar, na yeye akaenda mpaka akayapata Abdullahi yule Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa nayo maneno ambayo alikuwa anapenda kuyarejea rejea akisema, man abada Allaha bighairi ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslihu, anayemwabudu Mwenyezi Mungu katika ile ibada yake ikawa anamwabudu bila ya elimu, lazima itakuwa kile ambacho anachokiharibu ni chingi zaidi ya kulikoni kile ambacho anachokifanya vizuri. Umar ibn Abdul Aziz anasema atakaye muabudu Mwenyezi Mungu bila ya elimu, akitharia kile anachokiharibu ni chingi kulikoni kile ambacho anachokitengeneza. Muadhi ibn Jabal katika maneno yake naye alisema, al-ilmu imamu al-amal wal amalu tabi'uhu, elimu ndio imamu al-amal, ndio imamu wa matendo, wal amalu tabi'uhu, na yale matendo ndio yanaifuata hiyo elimu. Al-ilmu imamu al-amal, elimu ndio imamu wa matendo. Mnajua katika ibada yote anapokosekanika imamu, ibada haisihi. Ikiwa mmekusudia jamaa, anapokosekanika kiongozi wa kiongoza ibada ile inakuwa shida. Kwa hiyo ibada zetu tunazozifanya imamu wake ni elimu.
Na al-amalu tabi'uhu, matendo yale yanaifuata elimu, na sio elimu ifuatwe, yani elimu ndio inayoongoza matendo. Kwa hilo ndio maana tukawa tunashakiza kusoma na kusomesha zaidi sheria, ili ulimwengu ifikie hatua mtu akisema mimi Muislamu, anajua nini Uislamu, yapi masharti yangu, mimi ninafanya ibada, anajua ibada kuanzia kule msalani. Tunasema kila siku ibada ya Muislamu inaanza kusihi kule msalani. Ikisihi kule ibada ya msalani, na sehemu nyingine zote ibada itakuwa inasihi. Mbingu saba zile bighairi amalin tarawunaha, bila ya nguzo ambayo wewe unaiona. Ipo nguzo lakini huioni. Toka umezaliwa mpaka unakufa, umezaliwa unazikuta mbingu ziko vile, hata siku moja haijadondoka, mpaka unakufa unaziacha ziko vile vile. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Wa ardhihi, na ukiangalia ardhi hii, wa shamsihi, na ukiliangalia jua lake, tokea unazaliwa wewe unakuta kila saa 12 jua linatoka mashariki, lakini saa 12 linazama wapi? Magharibi. Limezungukaje? Hata siku moja hakuna msikiti imamu aliyotangaza jamani, baada ya swala kuna mchango wa kulipia ruku ya jua. Jua leo itakuwa yaki vizuri kwa sababu imekwisha ruku. Kwa hiyo tuchangie, hakuna. Na ingekuwa siku moja Mungu angetuachia sisi leo changisheni ruku ya jua, si tungepata jua, tungekuwa baridi huko. Wa qamarihi, na mwezi, wa kawakibi, na zile kaukab kawakibu zile sayari zile 12 zile, wafusulihi, na nyakati zake, kifuku na kiangazi. Wa hayawanihi, angalia hayawanihi, wanyama. Wa ashjarihi, angalia miti pia ni neema za Allah. Wa nabatihi, na mimea yake. Wajibalihi, angalie milima. Leo nenda kuangalia kama ule mlima Uhud, waliokuwa wale ambao waliokwenda kule Maka. Njoo angalie ule mlima wa Kilimanjaro hapa kwa Dar es Salaam, hapa Tanzania. Nenda kauangalie ule mlima, mpaka ukiuangalia unahisi kwa kama umegusa mbingu, kumbe hapana. Angalia mlima wa Kilimanjaro, ameweka nini pale? Basi kama mlima wa Kilimanjaro labda haufiki, nyinyi watu wa kusini nyinyi, nendeni pale pale Masasi mjini. Masasi mjini utakuta kuna lima lile. Au mlima wenu kwenda naye wale mlima gani ule? Kilolombwedo. Nenda mlima wa Kilolombwedo. Huo mlima. Angalia hata ule tu. Yote ni katika miongoni mwa ajaibu sun'i. Wa baharihi, angalia bahari zake Allah. Angalieni mivua ambayo mwaka huu imenyesha hii. Ukiona maji yanakimbia Kituru Mwera, jua hayo maji yote yanakimbilia wapi? Yote yanakwenda baharini. Lakini bahari hata siku moja uwezi ukawa umekuta imezidi, kwamba leo bahari imezidi, imekuja huku, imekuja huku wapi? Kutandika. Iko vile vile, ni maji yote yanaingia kule. Ule ni ufundi wa Allah tabaraka wa taala. Wa jamii ma yahtawi alayhi, na vitu vyote ambavyo vinakusanya alayhi, huo ulimwengu unavikusanya hivyo. Raa, atakayezingatia hilo ataona fihi alajaiba alazima, ataona katika ulimwengu kuna ajaiba alazima, kuna ajabu kubwa mno. Wayakfi linsana, itamtoshea yule mwanadamu. Wayakfi linsana nafsahu, na zitamtosha zile ajabu, zitamtosha mwanadamu nafsi yake. Wayakfi linsana nafsahu, zitamtosha zile ajabu nafsi mwanadamu nafsi yake. Fa innahu idha nadhara ila kulli udwi, yeye mwenyewe aanze kuangalia kila kiungo, min a'dha'ihi, katika viungo vyake, alima annahu la yasluhu fihi ghaira mahali, atatambua kwamba kiungo changu hiki hakifai kukaa mahala pengine pasipokuwa mahala hapa ambapo Allah amekiweka. Na nakupa ajabu moja ya mwisho tu. Wewe ukikaa mwanadamu, wala hakuna siku ambayo ndo leo umeamka ukaukuta huu mguu ndio unakuwa, yaani wewe mwenyewe unakuwa haujioni, Wanakuambia watu, bwana umekuwa sasa hivi. Wewe mwenyewe haujaona hata siku moja kusema sasa hivi hichi kiungo, kidole hichi sasa hivi ndio kinakuwa au shingo hii. Wewe mwenyewe ukiamka asubuhi unajinyosha kidogo, mara umefanya hivi kidogo, ndio nini? Kwa hiyo hata wewe mwenyewe nafsi yako mwanadamu haujijui. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe, Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yake, makosa yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tunakubali neema zake na tunazipokea kwa ridha na kabul, lakini pia tunazipokea kwa mambo ya kheri. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana la tamna'na min al-ilmi al-mani'i wa la taqta'na anhu biqati'in birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina.